Zaidi ya kaya 22,000 kati ya 179,000 katika wilaya ya Kwimba, Magu na Misungwi mkoani Mwanza zimekataa nyumba zao kunyunyiziwa dawa ya ukoko kwa ajili ya kuangamiza mbu waenezao malaria majumbani kutokana na imani potofu pamoja na uelewa mdogo kuhusu manufaa ya zoezi hilo. Kwa mujibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza, Dr. Meshack Kimasi, baadhi ya kaya zilizogoma nyumba zao kunyunyiziwa dawa ya ukoko zinadai kuwa dawa hiyo inaeneza viroboto, madai ambayo ameyakanusha.
Ambapo walikuwa wanakataa kwa sababu zao wenyewe. Katika halmashauri tatu, nina furaha kusema kwamba Kwimba waliweza kuongoza kwa kunyunyizia kaya asilimia 91.7, ikifuatiwa na Misungwi ambayo ilikuwa na asilimia 89.9 na Magu wakawa na asilimia 83.1. Awamu ya pili sasa lengo ni kuenda kunyunyiza katika kaya za halmashauri za Geita, Sengerema na Ukerewe.
Awamu ya kwanza zoezi la kunyunyizia dawa ya kuua mbu waenezao malaria majumbani lilifanyika katika wilaya za Kwimba, Magu na Misungwi miezi miwili iliyopita, ambapo tathmini ya zoezi hilo inatolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa amehamasisha uanzishwaji wa vikundi vingi zaidi vya maendeleo ili kufanikisha sera ya serikali ya uwezeshaji. Taarifa zaidi na Grace Kingalame.
Mafunzo haya ya siku tatu yaliyoandaliwa na mtandao wa wajasiriamali wazalishaji Dowson Trust Fund mjini Bagamoyo yamezalisha wajasiriamali 55 wa kutengeneza chaki na sabuni. Mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya, Dr. Kawambwa amesema ni vigumu kwa serikali kumsaidia mtu mmoja mmoja, tofauti na wakiungana, jambo ambalo linarahisisha hata kupata mikopo kwenye taasisi za fedha.
Imejipanga kwa ajili ya kuwawezesha wananchi. Hili ambalo tumelifanya sasa hivi ni moja katika vitu ambavyo vitachangia juhudi zile za serikali za kufikisha maendeleo kwa Watanzania. Wamefanya kazi nzuri kubwa, lakini niwaambie tu kwamba serikali nayo iko pamoja na nyinyi katika hili, kwamba hatua hizi mnazozichukua serikali itahakikisha kwamba inatenga mafungu na kuandaa mipango mbalimbali ambayo itawawezesha kupiga hatua za kimaendeleo, hatua moja hadi hatua nyingine.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtandao huo wa wajasiriamali wazalishaji Janet Masaburi amewataka wajasiriamali hao kuyatumia mafunzo hayo kwa kuzalisha bidhaa bora zitakazowapa urahisi wa kupata soko.
Kwa hiyo wewe bidii yako inakutoa nyumbani kuja kuhudhuria mafunzo haya ukasikiliza. Wewe ukishindwa utamfundisha mtoto wako au jirani yako. Watu watano mnaweza mkachanga. Hii mashine inauzwa 800,000. Inatengenezwa Sido Moshi. Mnaweza kukaa watu watano mkajiwekeza pale mkanunua mashine. Mkachanga tena mkaenda kutengeneza vifungashio vile. Tenda ziko nyingi, mashule yako mengi.
Mmoja wa wajasiriamali hao waliopatiwa mafunzo anatoa changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Changamoto kubwa iliyo mbele yetu ni ukosefu wa vifaa vya kuendelea ujuzi tulionao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kuwasilisha maombi yetu kwako ya kuomba msaada wa kutupatia mashine za kutengenezea chaki katika vikundi vyote vitatu.
Mbona mbichi?
Hizi zinakauka kwa muda wa siku 7.
Grace Kingalame, TBC1.
Bodi ya dawa ya Kesi Jamaat ya jijini Dar es Salaam hapo jana imeadhimisha siku ya Ashura kwa kuchangia damu katika benki ya damu Salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya wale wenye mahitaji ya damu katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Siku ya Ashura huadhimishwa kila tarehe 12 mwezi Disemba kwa ajili ya kuwakumbuka zaidi ya watu 100 waliokufa nchini Iraq kutokana na tofauti kati ya viongozi wawili wa kidini. Mwasu Sware alifika katika mtaa wa Zanaki jijini Dar es Salaam ambako kazi ya uchangiaji wa damu ilifanyika.
Wa wiki, siku ambayo ni maadhimisho ya siku ya Ashura, siku ambayo huadhimishwa katika mwezi wa kwanza wa mwezi wa mwandamo wa kalenda ya Kiislamu. Katika mwezi huu yalitokea mauaji nchini Iraq, ukingoni mwa Ufrat, na kuwaua watu zaidi ya 100 kutokana na tofauti za kidini. Tangu mwaka 1987 maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika hapa nchini kwa shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na uchangiaji damu kwa lengo la kumwenzi Imam Hussein ambaye ni kiongozi wa wafuasi 100 waliouawa, shughuli ambayo ilianza kwa uandikishaji.
Sisi tunachangia damu kila mwaka kwa kuadhimisha msiba wa mjukuu wa Mtume Imam Hussein alayhi salam kwa siku ya Ashura kila mwaka. Katika mwaka mara moja sisi tunachangia hii damu kwa ajili ya kuadhimisha huo msiba. Na katika kuchangisha damu, sisi hii damu tunawapa watu wa damu salama, ambao watu wa damu salama ndio wana supply sasa hivi damu kwa mahitaji katika mahospitali yote. Na hii kitu ndio ni system mojawapo ambayo sisi tunaadhimisha huo msiba.
Nilizungumza na baadhi ya watu waliofika hapa kwa lengo la kuchangia damu, wanazungumziaje siku hii?
Msikiti yetu tunafanyaga kila mwaka, tunatoaga damu for the benefit ya watu ambao saa zingine wanapata ajali nini, zinakuja kuwasaidia, na ni free of cost actually, na ni kujitolea tu.
Okay, the blood is donated in the memory of the Imam Hussein.
Damu tunayochangia ni kumbukumbu ya Imamu Hussein. Tunapata hisia kubwa tunapotoa mchango huu wa damu, maana wapo watu watakaofaidika nayo.
Je, Benki ya Damu Salama imepokeaje hatua ya KSI Jamaat ambayo imekuwa ina mahitaji mengi ya damu?
Sisi kama Damu Salama mchango wao tunautambua sana, kwa sababu wanachangia kwa wingi kwa ajili ya kusaidia wenzetu wanaohitaji damu katika taasisi, katika sehemu mbalimbali katika mahospitali zetu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii zingine, madhehebu, makabila, taasisi mbalimbali, watu wa kawaida, kwamba wangeweza kuiga mfano wa Koja Shia Ithna Asheri kwa ajili ya kujitolea kusaidia wenzetu wanaohitaji. Tuna matatizo makubwa, tuna mapungufu ya damu, na sasa hivi tunaomba kila mwanajamii anapopata hizi taarifa basi afike katika benki ya damu aweze kuchangia damu kusaidia ndugu zetu wanaohitaji.
Mwasusware, TBC1, Dar es Salaam.
Naam, na katika habari za mataifa mbalimbali, maafisa nchini Sweden wamesema wanaendelea kuchunguza milipuko miwili iliyotokea katika mji mkuu wa nchi hiyo Stockholm. Maafisa hao wamesema matukio hayo mawili ya milipuko ya mabomu yanachunguzwa kama matukio ya kigaidi. Habari zinasema katika mlipuko wa kwanza gari moja limelipuka katika eneo la maduka na kufuatiwa na mlipuko mwingine baada ya sekunde chache katika eneo jirani. Watu walioshuhudia matukio hayo wamesema mtu mmoja aliyekutwa amekufa sekunde chache baada ya mlipuko wa pili alikuwa na vifaa vya milipuko na wengine wawili wamejeruhiwa. Polisi nchini Sweden bado hawajatoa jina la mtu huyo aliyekutwa amekufa, ingawa wamesema kwa sasa wameshamfahamu. Waziri Mkuu wa Sweden Fredrik Reinfeldt amesema mashambulio hayo ya mabomu hayakubaliki nchini humo. Na mtazamaji wa TBC1, na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa na mataifa mbalimbali kwa sasa, na hii ni Jambo Tanzania.